Ebana, iligoma la Wasafi linaanzia hapa nyumbani kwa Misomisondo, location fulani hivi wamekuja kula vacation kijijini ndani ndani Rufiji huko Chimbaunye. Yuko baba, mama pamoja na mtoto ambaye anaitwa Kentura, lakini sisi tumuite Gigi kwa sababu anapenda sana Insta na alalamika kwamba huku hakuna mtandao na anashindwa kufanya mambo yake. Tuje huku, kuna hii familia nyingine inaishi hapa kijijini, mama ambaye ni kipofu na mtoto anaitwa Neli, ila kutokana na tabia yake sisi hapa tumuite Nandi. Huko baadaye tutajua kwa nini mama yake ni kipofu. Huku tena kuna familia nyingine tena ambayo ni familia ya kitajiri, familia ya kifalme. Kuna huyu mfalme anaitwa Lugo, yuko na mke wake anaitwa Jemima, wana mtoto wao mpendwa anaitwa Prince Ben, pamoja na kijakazi ambaye ni kisabengo sana, yeye anaitwa Chaka. Anajishobokesha sana kwa mfalme kwa sababu anajua mfalme muda wowote anaruhusiwa kuongeza mke mwingine kama taratibu za kifalme zinavyosema. Malkia Jemima hili swala huwa linamuumiza sana, hivyo huacha wenyewe na kujichenga zake. Chaka ni kama simba mwenye njaa ambaye hachezi mbali na swala. Kuna wakati anakuja kumkana mfalme, anaamini kwamba ataolewa kuwa mke wa pili, kwani hapo mwanzo waliwahi kuwa na mahusiano kabla Jemima hajaolewa. Jemima anapoona hili swala anakasirika sana, ni kama kichwani anawaza kwamba huyu Gigi ametokea wapi kwenye maisha yangu, mbona ananivurugia ndoa yangu, mbona anataka kuniondolea thamani yangu kwa mfalme. Tukiachana nao, Prince Dube akawa ameweka kikao kidogo na Shedrack, akawa analalamika kwamba hawezi tena kuendelea kuvaa ya mavazi ya Yanga Sport Club, yamemzidi sana, yaani inamaanisha mavazi ya kifalme yeye hajayapenda. Na akawa anamwambia Shedi, haya mavazi ni yako. Shedi akawa amini kwamba leo anavaa mavazi ya Young African Club. Leo Nandy akawa amempeleka mama yake hospitalini ili kuchunguza tatizo liko wapi na kiasi gani ambacho kingeweza kutibia tatizo la mama yake. Daktari anamwambia kwamba wanahitaji naira 6 mpaka 10 ambayo ni sawasawa na milioni 13 za Kitanzania. Nandy anastuka na kwamba hana uwezo wa kufanya hilo. Mama pia naye anaogopa sana na kusema kwamba tutaitoa wapi? Daktari anasema kwamba ikishindikana hatutoweza kufanya hilo, na ni hospitali mbili ambazo zina uwezo wa hilo kwa gharama ambayo mimi hapa nimekutajia. Lakini tukiachana na hapo, Kisabengo bado anaendelea kujipendekeza kwa mfalme. Imani yake iko pale pale, bado haijabadilika hata kidogo. Anaamini kwamba ataolewa tu. Wakati Nandy na mama yake wakiwa wanarudi nyumbani, walipita njia ambayo Prince Benny pamoja na Shedi walikuwa wanapita. Ghafla mama akaanguka. Prince Benny pamoja na Shedi wakawahi chapo kwenda kumnyanyua. Mama, mama, vipi? Mzima? Pole sana mama yangu. Wakamnyanyua, kisha mama akamwambia asante sana. Kwa hiyo mko sawa? Ndiyo, tuko sawa, asante. Wakawaaga pale kisha wakala kona. Sasa leo kukawa kuna safari ya kwenda kwa mfalme. Kikao kimetoka nje kinalalamika, mama, ni nguo gani ambazo navaa sasa? Mama akamwambia kwamba achana nayo yote, unatakiwa kuvaa nguo ambayo ni nzuri kwa ajili ya kwenda kumwona mfalme. Dogo akarudi juu ili kwenda kubadilisha nguo. Mama akamwambia fanya haraka, tunapoteza muda. Sasa hapa Neli akawa amerudi nyumbani, anamwambia mama kwamba nimepata kazi, natakiwa kwenda kufanya kazi ambayo itanipatia pesa kwa ajili ya kusaidia. Lakini mwanangu, haukutakiwa kufanya yote hayo, ulitakiwa kurudi shule ili uendelee na masomo yako. Mama, hapana, nataka nifanye hii kazi nikusaidie. Mama akawa anamkumbatia mwanae kutokana na kile ambacho kilitokea. Sasa hapa mamake na Kentura anaushangaa sana mjengo. Kentura naye anaona sasa hapa ndio nishafika nyumbani kwa Diamond Platnumz. Wakati huo akawa ameshafika Malkia, lakini kumbuka kwamba hakuna aliyekuja hapa kiasarasara. Kwa hiyo mama akawa anasema kwamba nasikia una mtoto ambaye ana umri sawa na mtoto wangu. Ndiyo, nina mtoto ambaye yuko sawa kabisa na mtoto wako, anaitwa Ben ambaye ni Prince. Kwa hiyo sasa mtoto akawa anashangaa, kwa hiyo mtoto wako wewe ni Prince, si ndio? Ndio. Ah, hebu niitieni mtoto wangu, mwiteni Prince. Wakati huo taarifa zilipomfikia Prince Dube, yeye akabadilisha ratiba kila kitu. Akamwambia dogo, vaa hizi nguo hapa, natamani uvae na uwe kama mimi. Lakini dogo akawa analalamika kwamba wakijua kwamba mimi nafanya huu ujinga wataniua. Hapana, hawezi kukua. Sasa wakati Prince wa mchongo anafika hapa, kila mtu akashangaa, lakini kila mtu na upande wake. Dogo akasema, hello, you are so very handsome. Mimi naitwa Kentura. Mambo, nimefurahi kukuona. Malkia Jemima baada ya kuona kwamba disco limeingia Masai, yakaona hapa sio pa kukaa, akasema ngoja nijichenge. Mamake na Kentura yeye akawa anaichukulia nafasi kwa ni nafasi ya dhahabu sana, hivyo akawa anamsukuma dogo kwa Prince. Mko vizuri, mnapendeza sana. Da, huyu dogo sijui kwenye kikao cha mwisho alikuwepo ama vipi? Ningekuwa mimi ningepanda naye juu kwenda kumalizana huko.
Golden Chance mamake na Kentura alipenda sana. Wakati mtoto anasema kwamba nilifurahi sana, nimeenjoy sana kuwepo mahali pale, ni kama United States of America. Mama akamwambia kwamba najua kwamba wewe ni mdogo sana ndiyo, lakini wafalme ama maprinsi huwa wanaoa haraka sana, hivyo hutakiwi kuichezea hii nafasi. Sasa Malkia akawa amemwita Chaka ili amchimbe mikwara bana, amezidi shobo sana kwa mfalme. Weki Sabengo na kuona sana tabia yako, naziona shobo zako mbele ya mfalme.
Trying to act. I see how you behave around young king.
Watakiwa kugundua kwamba yule mfalme ni mume wangu mimi, mume wangu wa ndoa.
But the fact remains that that man is my
Aliongea hayo yote, lakini Chaka hakuna ambacho alikuwa anakielewa, alimuonyesha dharau, alafu huyo akasepetuka zake. Sasa Nandi leo akawa amewasili kazini, lakini kazi alipata kwa kina Kentura. Mama ikabidi tu amuite Kentura alafu amtambulishe, akamwambia kwamba huyu ni mfanyakazi mpya, hivyo kazi ianze haraka iwezekanavyo. Wakati wa kazi hali ni ngumu sana kwa Neli, kwani Kentura anamtupia nguo na yeye anaziokota. Anapitia dharau kubwa sana. Nguo ambazo alitupiwa hapa hazikuwa ni nguo za kufua, zilikuwa ni nguo ambazo hazimtoshi Kentura, hivyo alipewa ili avae. Wakati Neli anatoka akagumiana na huyu mzee hapa. We ni nani? Mimi nifanya kazi mpya. Ah, sawa, nenda kaendelee na kazi zako. Lakini wakati Neli anaondoka, mzee kuna hisia fulani hivi alizipata. Utaelewa vizuri Sheikh, usiwe na haraka. Huku chupa na mfuniko wanawaza namna gani ya kumteka Prince, yaani namna gani Kentura atampata Prince kama mume wake na yeye awe malkia. Wakati huo huo Neli alikuwa amerudi nyumbani na nguo ambazo alizipata kazini kule, lakini anajua mwenyewe alizipataje. Mama akamuuliza, vipi hizo nguo umenunua? Umenunua nguo mpya? Hapana mama, hizi nguo nimepewa kazini kule ambapo nafanya kazi. Huku nako pakikucha tu kiguru kwa mfalme. Wakati huo Prince wa mchongo anamtambia mshikaji, oya, kama hutaki mavazi yako nifate, twende nikutume. Dogo kabidi tu aunge tera kwa sababu hakuna namna. Leo alihitaji kufanya matembezi, lakini Neli alikuwa bado hajafika, na alipofika tu alipigwa bonge la kofi. Kwani unachelewa kazini?
Was waiting.
Nakuuliza, oya, huyu si binadamu? Wewe unaongea kama nani?
How I
Huyu ni binadamu, hutakiwi kumfanyia hivyo. Wewe mbona unaongea kama prince? Unajua mimi ni nani? Au na wewe unataka kwamba nikupige kofi?
No, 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 guys, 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 please.
Prince wa mchongo kabidi kutoa wazo kwa sababu alijua kwamba kinachofanyika hapa ni kinyume kabisa. Wazo lilikuwa ni kutoka kwa ajili ya matembezi. Wakati huo Prince wa mchongo yuko mbele na mtoto wa kike. Food is ready. Kentura anajiamini sana, lakini wakati huo nyuma yuko Ben na Nelly. Hapo nyuma wanakumbushana baadhi ya mambo. Oya, kwa unataka kuniambia unikumbuki? Ah, nimekukumbuka. Wewe ndo ambaye ulimwokota mamangu alipoanguka eh? Ndio, ndo mimi. Nyie, mbona mnatembea taratibu kama konokono hapo? Vipi? Tunawalipa kwa ajili ya hilo? Huku kwa mfalme, Chaka amepata nafasi ya kumfanyia masaji mfalme. Wakati huo Jemima anaona ya maswala akiwa anashuka ngazi. Hii inamuuma sana, nafsi yake inaumia sana kuona hili swala. Hivyo anashuka mara akae nyuma yao watazame, roho inamuuma. Mara apande juu, anaona hapana, sio kweli. Mfalme akamwambia Chaka, wewe jikatae, mapozi si mnayaona jamani. Sasa Prince kwenye pitapita zake akamkuta Neli ametulia. Unafanya nini hapa? Ah, namsubiria tu Miss Kentura arudi. Yuko ndani. Miss Kentura yuko ndani ya lisali moja, alafu amekusimamisha hapa nje. Hii sio haki kabisa.
We are
Haya basi, twende tukale chakula, twende tukapate lunch.
Lunch.
Ah, siwezi kupata lunch na nyinyi, niwekee.
Thank you.
Sawa, imeisha hiyo. Yeye jamaa akajitenga zake. Huko kuna stories zinaendelea. Nasikia Mwijaku anamuita Diamond Mwambino.
I think it's
Ah bwana, sio kweli. Wakati huo Beni mguu wake ulimleta mpaka hapa. Wewe kwa nini kumpeleka kijakazi wako kwenye chumba cha wageni na umekaa hapa? Wewe unaongea kama nani?
to you.
Mbona unaongea kama prince? Heshima gani hiyo? Wewe ndio umewafundisha watu wako kuongea mbele yako namna hii?
Train you.
Anaongea kama prince? Hapana, ni kwa sababu tu nimekuwa naye, tumekuwa wote. Yaani kukuwa naye ndio ongea hivyo? Eh? Ana heshima gani huyu? Hana heshima yoyote. Oya, mimi naamua kufanya chochote kile. Yaani huyo Kentura mimi nimemlipa kwa ajili ya hilo swala na naamua mwenyewe kumwacha muda wowote. Yaani naamua anachotaka. Jamaa alipotaka kuongea, Max akamwambia oya, kausha mwanangu, usiongee yote.
To you.
Mshikaji akajitenga zake. Ah, hebu tuendelee na mambo yetu. Ulikuwa unasemaje? Yebeni akamwingiza Neli ndani bana, maana Neli alikuwa amekaa kipweke sana nje. E bwana, Sikuona maana ya wewe kufanya hivi. Yaani nitafukuzwa kazi. Hapana, usiwe na wasiwasi bwana, usiwe na wasiwasi wowote. Hujui kama mimi ndo namiliki mlima Kilimanjaro? Kaa chini utulie bana. Hapo hapo stori zikaanza. Yaani mimi hapa ninahitaji kupata 10 million nairas ili kuweza kutibia upofu wa mama yangu, lakini najua ni ngumu kiasi gani, kwa sababu baadhi ya mambo siyaelewi.
Not a lot.
Milioni 13 za Kitanzania sio mchezo. Kwa hiyo unalipwa shilingi ngapi kwa sasa? Ninalipwa takribani
20,000.
20,000 naira.
Yani kama sijakosea itahitaji ufanye kazi ndani ya miaka 41 ndio upate hiyo pesa, si ndio?
Hey.
King.
Mama yake alikuwa mwalimu wa kemia. Misomisondo mmoja alipiga chupa ya chemical ikaenda kumdondokea machoni, hivyo akawa kipofu. Huku Prince wa mchongo akaona amalize mambo. Kentura, hii imekaaje kitaalamu?
Yes.
Ukinigusa mimi moyo wangu paa. Umefanya nini? Umemtongoza kwa jina langu? Hapana, tulia. Umemtongoza kwa jina langu. Anajua anaitwa Shedrack. Sijamtongoza kwa jina lako bwana. Shoga yangu, Prince amekuomba uwe mpenzi wake. Ndiyo mama. Oho, hivi kwanza nikuulize swali. Unajua ni wangapi ambao wanataka kuwa naye? Tuliza mtori mama, nyama ziko chini. Huu mchezo unamaliza mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwao. Leo Neli akawa amechelewa kazini. Wewe unafikiri ni kazi ambayo unakuja kwa kutaka tu unachelewa? Hapana mama, nisamehe. Da, haya ndo maisha halisi ya wafanyakazi wengi wa ndani. Mamangu ni mgonjwa, alikuwa anaumwa.
Russia.
Nyamaza! Mamako kuumwa na nusu nini? Ugonjwa wake unanusu nini mimi hapa? Mzee akaingilia. Nini kiendelea? Mbona mnapiga kelele? Si huyu mfanyakazi hapa anataka kunitoa roho.
Domestic.
Nimesikia unasema mama yako anaumwa. Umempeleka kumwona daktari? Ndiyo, nimempeleka. Ah, shika hizi pesa, zitakusaidia sana. Chukua, chukua zote. Asante baba, nashukuru sana. Huyu maza na roho mbaya akamsindikiza mzee, kisha aliporudi akampokonya Neli pesa. Wewe nenda kafanya kazi huko. Huku kwenye kasri Neli analia sana, anateseka, lakini akatokea mshikaji. Vipi, mbona unalia? Nashindwa kwenda kumfuata mama yangu hospitali, mama yangu anaumwa na siwezi kumwacha Kentura ndani humo. Ah, utakiwa kumfuata saa ngapi? Saa 8. Natakiwa kumfuata saa 8, lakini sasa hivi ni saa 10 tayari. Ah, basi nitafuata mwenyewe, nitaenda kumchukua, wala usiwe na shaka. Wewe nipatie anwani ya hospitali ambayo mama yako yupo, nitafuata mwenyewe, usiwe na wasiwasi hata kidogo. Uko shua? Ndiyo. Mshikaji alimfuata kweli mama yake na Neli, kisha akamwongoza mpaka nyumbani. Wakapiga stori nyingi sana. Maza akawa anamuelezea mambo mengi. Licha ya stori zote hizo, Beni alikuwa mcheshi sana, hivyo mama alifurahia sana siku yake akiwa pamoja na Beni. Walikula stori sana mpaka Neli aliporudi. Sasa Beni, muda umeenda, ni muda wa kwenda sasa. Ah, ndo nilichokuwa namwambia anatakiwa kuondoka, ndo nilichokuwa namwambia. Ah, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.
Please.
Baada ya hapo ikabidi Neli amtoe mshikaji, lakini mshikaji akamuuliza, ukipata hizo fedha utaendelea kufanya kazi? Hapana, nitaendelea na masomo.
Entrance.
Punde si punde windi ukatokea, jamaa kamdaka manzi, zero distant. Ah, samani, acha niende nyumbani, bye, kwaheri. Ikawa ndo kama hivyo, kuna hisia kila mmoja alizipata. Sasa baada ya kufika nyumbani, baba, nimesikia unaniita. Ndiyo mwanangu, nimesikia mambo mengi sana kukuhusu wewe. Nasikia siku hizi unazurura sana nje, unazurura mtaani na bila ya bodyguard.
So tell me,
Kwa hiyo bila ya kunificha, inabidi uniambie nini ambacho kinaendelea. Niambie nini ambacho kinaendelea, usinifiche.
are we secrets?
Dogo akawa anajikuna tu. Ah, mzee hamna kitu bana. Ni masuala ya mimi tu na Ludiva. Ah, sawa, sikatai, lakini safari ijayo utoke na mabodyguard, usisahau. Leo wakati Maza amekaa chini ya mti hapa akiwa ametulia, leo Jemima akamtembelea ambaye ni malkia wa kijiji. Karibu sana, usiwaze. Malkia alikuja kumletea taarifa kwamba kasri litagharamikia matibabu yake yote. Neli aliporudi, mama akamuuliza kama yeye ndo aliomba msaada. Neli akakataa. Sasa mama akamwambia kwamba alikuwepo hapa Alikuja Malkia na akasema kwamba watagharamikia kila kitu kuhusiana na matibabu yangu. Kwa hiyo ni kitu cha kufurahisha sana.
What did you say? What did you say? I wasn't
Sikuwa naota, wameniachia barua hii hapa. Huu ndio ushahidi, hebu soma. Kwa hiyo mambo yalikuwa kama hivyo, wakakumbatiana na siku ikaishia hapo. Sasa kumbe Beni ndo alimwomba mama afanye hilo jambo.
proud of you.
Ninajivunia sana wewe mwanangu, na wakati ujao wewe ndio unatakiwa kuwa mfalme, hivyo inahitaji kuoa.
This kingdom.
King.
Lazima upate mchumba ili wewe upate malkia, baadaye uweze kuoa.
And you?
Wewe ndiye mfalme unayefuata. Malkia Jemima aliongea yote, lakini hakuwa na furaha. Sikia mwanangu, nadhani umeshakuwa sana kiasi cha kujua kinachoendelea. Yaani baba yako anaongeza mke mwingine. Nini?
What?
Baba anaongeza mke mwingine? Kwa nini? Hapana, usiogope.
He's king.
Yaani wafalme wanaruhusiwa kufanya hivyo, anaruhusiwa kuongeza mke kulingana na yeye anavyoweza kwa muda wowote na kwa nini anavyotaka, lakini
Expected to marry normal.
It's like that.
sidhani kama ingetakiwa kuwa hivi.
But
Yaani dogo yeye aamini kabisa kama baba yake anaweza kuongeza mke mwingine. Alo, natamani mimi hapa ndo ningekuwa mfalme, tena mfalme wa Tanzania. Ningewachukua mastaa wote wa kike, alafu ningekuwa nakaa nasikilizia tu, navuta huyu naweka ndani, navuta huyu naweka ndani. E bwana, watu wanaendelea kula bata kwa mrija, watu wanaendelea kula maisha, watu wanakula bata hadi kuku wanaona wivu. Kuna urafiki ambao ulizaliwa hapa. Beni akawa karibu sana na Neli, mara anakwenda nyumbani kwao, wanacheza michezo mbalimbali. Mama ni kama vile anawaona, wakati mwingine wanasindikizana nyumbani, urafiki wa karibu sana, kama mimi na fulani, anajijua bwana. Leo Beni akawa anatoa mwaliko kwa mwanadada. Ningependa kukuona sana, mnaweza kuja kama wageni wangu. Sikudhani ingetakiwa kuwa kama hivyo. Mwanadada kama akawa na wasiwasi, mshikaji akamwambia kwamba kuna kitu ambacho anatakiwa kujua. Mimi hapa ni wakati nataka kumwambia kwamba yeye ni prince, kisa Bengo akaingia, we unafanya nini hapa?
For me right now.
Nifuate. Kwa hiyo ikashindikana. Ugomvi wa Shedrack na Beni bado uko pale pale. Oya, unajua siku zinazofuata mbele sherehe inakuja, ni sherehe ya baba kuapishwa.
Worried. To use the rest time to
Sasa vipi kama akijua eh?
because I didn't know.
Hatujamwambia Kentura, atajuaje?
let's see.
Wewe usiwaze, mimi nitamwambia siku moja kabla, nitatoa taarifa.
Coronation.
Sasa Kentura akawa ameambiwa ukweli, kila kitu ni kweli, lakini hisia zangu ni za kweli juu yako wewe. Hisia gani? Mimi muda wote najua kwamba mimi ni girlfriend wa Prince.
Princess girl.
Nini hiki? Wewe unafanya nini hapa eh? Nani amekualika hapa? Maskini kama wewe hawaruhusiwi kuwepo hapa.
I'm sure.
Beni ndo alinialika, Beni ndo alinialika mahali hapa. Na nani amekwambia uvae nguo yangu?
How do you wear my dress?
Nani kakwambia uvae nguo yangu? Vua nguo yangu, nipe nguo. Wakati huo Beni akatokea hapo hapo. Wewe Shedi, mwambie demu wako aonyeshe heshima, la sivyo atoke nje. Msamee. Prince, jamaa ndo akajitenga hivyo. Mwanadada akabaki analia. Beni akawa ameagiza mwanadada avalishwe nguo fulani hivi, yani awe kama princess. Na alipotoka mshikaji akashangaa, wow, kama Miss Tanzania 2026 hivi. Huku kwa Kentura hasira zimempanda, amekuwa kama sawaka, ni analia tu, hakuna namna nyingine tena. Baada ya kila kitu, mshikaji akamsindikiza mwanadada mpaka nyumbani kwa vesi mbili tatu.
And Prince.
Huku chumbani Chaka anamtamanisha mfalme, njoo basi tulale, come on please, njoo basi tulale. Jemima akaona kila kitu, mfalme naye akaona kwamba Jemima ameona. Jemima akakasirika na kujitenga. Mfalme akataka kujitetea, lakini ndo hivyo. Leo nyumbani kwa kina Kentura, mama anatafuta pete yake na haioni. Ile wakati anawasili kazini, mama akamwambia, naomba pochi yako ili nikague kama ndani kutakuwa kuna pete yangu ambayo sioni mundani. Alipompatia Maza akakagua ndani na akakuta kwamba kuna pete yake ya dhahabu, na hivyo familia nzima wakawa wanamtazama Neli na hakuna ambaye alikuwa anataka kumwelewa. Lakini pia huku nyumbani mama leo alikuwa na wasiwasi sana. Neli leo amechelewa sana kurudi nyumbani.
Mama yake akawa na wasiwasi zaidi, lakini muda huo Beni alifika nyumbani kwa kina Neli ili kuja kuwatembelea. Mama akampa taarifa kwamba Neli leo amechelewa sana kurudi nyumbani na si kawaida yake. Hii inanitia wasiwasi. Hivyo kwa kuwa Beni anajua ambapo Neli anafanyia kazi, ikabidi amchukue mama na kumpeleka huku kwenye kasri. Mfalme ana makasiriko na Chaka, kwa nini umefanya kile ambacho ulikifanya jana? Nimeoa mimi tena nina mke, kwa hiyo utakiwi tena kufanya ulichokifanya.
I dedicate
Yaani utakiwi kurudia kitu ambacho umekifanya jana, kwa sababu itakukosti sana. Kwa hiyo acha michezo yako ya kunitega, acha kunitega kabisa.
me in that.
Fanya majukumu yako ambayo yamekuleta humu ndani. Mke wake akawa anashangaa, hivi huyu ni mume wangu ama masikio yangu hayasikii vizuri na macho yangu hayaoni vizuri? Chaka akawa amini, anaumia sana kwa sababu alitegemea kwamba ataolewa na mfalme.
My anyone else.
Chaka aliomba msamaha sana kwa mfalme akitaka aolewe. Yeye ndo matarajio yake yalikuwa hapo. Ebana, niwakumbushe kitu tu, heshima na hekima hufanya kazi pamoja na huleta matunda mazuri sana. Huku Beni na mama wameshafika nyumbani kwa kina Kentura. Oya, kelele za nini hizo? We ni nani? Mimi ni mama yake. Mtoto wangu yuko wapi? Ah, Rosie. Huyu ni wewe kweli? Mimi ni mume wako Angelus. Nimekuwa nikikutafuta sana wewe na mtoto wangu. Huyu mzee bwana alimuoga Rose, wakapata mtoto ambaye ni Nelly. Mzee alimtesa sana huyu mama, hivyo huyu mama alitoroka na mtoto wake. Kama amewaibia, kuna sehemu za kutoa taarifa. Wewe ni mwanamume mbaya sana, mwanamume mbaya sana, hauko sahihi. Huyu mama, huyu sio babangu eh? Na ndio maana alikuwa anipendi, si ndio? Naomba majibu mama, huyu sio babangu. Kentura alikasirika sana. Babangu yuko wapi? Hasira zilikuwa zimempanda sana, anataka kujua baba yake wa kweli ni yupi. Hivyo yeye akajitenga na kuacha msala wote. Samahani sana, naomba unisamehe Neli wangu. Baba alikuwa anamwomba Neli msamaha, lakini Neli alikuwa amekaza. Mimi siwezi nikakusamehe, wewe sio mtu wa maana kwenye maisha yangu, hakunijali, hakujali mama yangu anaishije. Huku Maza akainuka akasema kwamba yeye ndo alitengeneza hilo tukio la pete ili Neli aonekane mbaya. Hakuna ambaye alikuwa anataka kusalia hapa, hivyo walichenga zao. Huku Jemima ameshagundua kwamba mpenzi wake ambaye ni mfalme anakabwa na kiasi kizito cha mapenzi kwenye koromelo. Kidogo vitu baridi vikakutanishwa vikawa vya moto. Tafadhali mfumbe macho mtoto. Huku Kentura amekuja kwenye kasri, ameweka appointment ya kumwona Prince, lakini akaja Neli. Kwa hiyo wewe umefuata nini hapa? Mimi nimeweka appointment na Prince. Nasema niliomba kumwona Prince. Nini ambacho kinaendelea hapa eh? Nataka kujua. Prince, naomba unisaidie tafadhali. Naomba msaada wako. Msaada wa kitu gani eh? Ukimwona huyu ni sawasawa na umeniona mimi. Huyu ni mchumba wangu. Kikentura kikao kinashangaa, kikaondoka huko kinalia. Hatari bana. Wewe kwa nini umemwambia vile? Atajua ni kweli. Ah, namaanisha mimi nakupenda sana. Nakupenda kweli. Nakuhitaji uwe wangu kweli. Kabla hajamaliza kuongea, mwanadada alikuwa ashakubali kitambo sana. Nimekubali, nitakuwa wako. Wakala kumbato fulani hivi amazing sana. Na huu ndio unakuwa mwisho wa Love and Crown kutoka hapa Esam one. Ulikuwa nami Chris mwana wa W. Tukutane tena kwenye kiungo kingine kikali zaidi ya hiki. Usisahau kusubscribe ama kutani on notification, kisha like, weka komenti yako hapo ili uweze kutukuza zaidi. Tunakupenda sana, we love you.